Karibu sana kwenye kahawa. Karibu sana tunywe kahawa. Kahawa hii bwana huwa inanipa nafasi ya kutafakari vitu mimi na wewe. Vitu vichache tu vidogo ambao pengine watu wengine hawavioni, lakini mimi naviona kwenye jicho hili ambalo ninachangia na wewe. Inawezekana hapo ulipo una mambo ambayo haya maneno mawili ambayo kahawa imetupa yanaweza kukubadilisha. Usihofu. Sikiliza kwa makini, jifunze, lakini rudi kwetu pia tuweze kuwasiliana, kuweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata muda wa pamoja wa kujadili kwa kina zaidi. Hapo ulipowezekana unawaza sana kwa sababu kuna mambo yamekushinda. Inawezekana hapo ulipo unafanya kazi lakini vitu havisogei. Inawezekana hapo ulipo una watu wengi ambao wanakukera, wanakuudhi. Ni kweli kabisa, kila mmoja anapitia hatua kama hizo. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni sehemu ya maisha, lazima tuzikubali. Lakini swala la msingi, unajipangaje kutoka kwenye hiyo hali ulionayo? Unataka kukata tamaa na kuona maisha ndio yanaishia hapa, au unataka kuamua kusimama na kuamua kurudi kwenye mstari ulionyooka? Unawatafuta washauri ambao wanakufaa. Sasa leo kahawa imetamani nigusie kitu kimoja tu ambacho ni muhimu sana kuwa nacho katika maisha yako. Tuna watu wengi ambao tunao. Tuna watu wengi ambao tunawasiliana nao. Tuna watu wengi ambao tunawafahamiana nao. Lakini ni wachache sana ambao wana thamani kwetu sisi. Watu wengi, tuna watu wengi ambao hawatusaidii lolote. Katika watu wengi ulionao, tafuta wachache ambao watakusaidia sana. Leo natamani kumzungumzia mtu ambaye anaitwa mshauri kwako. Katika wakati ambao mambo yamekuwa magumu, kuna kipindi ambako sauti yako ya ndani haikutoshi. Kuna hatua unafika unagundua ulikofika sauti yako imefika mwisho. Uliyoyafanya yamefika mwisho. Hauna kingine ambacho unaweza kuifanya tena. Hauna uwezo wa kufanya zaidi ya ulivyofanya. Hapo ndipo unapohitaji sauti nyingine kutoka upande mwingine. Sasa katika watu ambao umewachagua, unaweza kuwa na mtu ambaye tunamuita accountability partner, mtu ambaye anakusimamia na kufuata miongozo ya mambo ambayo unayafanya. Unaweza kuwa na mtu ambaye anakuongoza au anakunyoosha kwenye maisha yako. Ukiwa na mtu ambaye ni mshauri wa karibu kwako, anaweza kawa ni ndugu au jamaa, itakusaidia kuweza kukurudisha kwenye hali nzuri, kwa sababu yeye atakupa kile ambacho anakiona kwenye tatizo lako, utachanganya na hiki ambacho unakisikia, halafu kwa kupokea ushauri wake unaweza ukafanyia kazi na unaweza ukapata matokeo tofauti na ambayo ulikuwa nayo. Wakati ule ambao umekata tamaa ndo wakati ambao Mungu huwa anaingia. Na wakati Mungu anaingia, anaingia kumleta mtu ambaye atakusaidia. Fungua macho, hakikisha unaona watu waliokuzunguka, mtafute mtu ambaye unaweza ukazungumza naye, mtu ambaye utakuwa uhuru kumwambia mambo ambayo unayapitia, na yeye atakuwa tayari kukusaidia. Wapo watu wa namna hiyo, lakini walio wengi hatuwatafuti watu hao, kwa sababu huwa tunaamini katika nguvu na uwezo wetu. Ase kahawa imetamani tu ikuombe uwe na mtu ambaye kwanza mtaweza kuishi naye kama rafiki, kama ndugu, kama jamaa, lakini pia kama mshauri wa karibu wa mambo unayopitia. Lazima uwe na mtu wa kuzungumza naye. Tumeumbwa kuitoa sauti kwa watu wengine ili tuweze kupona, na tunaposikia kutoka kwao tunaweza kujisikia na faraja zaidi. Ikishindikana, kuna watu ambao ni wataalamu wa shughuli hizo. Katika hali ya kawaida kwenye nchi zetu za Kiafrika hatuamini sana katika washauri, hatuamini sana katika watu ambao wapo kwa ajili ya kutusaidia kuyaondoa tunayopitia kupitia mazungumzo. Lakini nakuambia ukweli kabisa, hawa ni watu muhimu sana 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 kwetu. Tafuta mtu ambaye atakusaidia kuweza kukuondoa katika hali hiyo, na uione kama ni hali ya kawaida. Jiulize tu, kwani usipopitia unalopitia, unataka nani alipitie hilo? Na huyo mwingine ambaye analipitia hakustahili? Hapana. Ukweli ni kwamba Mungu anayafanya haya kwa makusudi. Chochote ambacho unakipitia ni mpango sahihi wa kujenga. Ukifika hatua ukaona umebanwa zaidi, nenda kwa mtu ambaye atakusaidia. Kahawa inatamani ikukabidhi mtu ambaye atakusaidia. Kama unahisi tutakusaidia, karibu sana tuweze kuwa na mazungumzo pamoja. Share your comments, tupe taarifa zako, Tutakuletea watu wengi ambao watazungumza na wewe. Tutakunywa kahawa pamoja, tutajadili yaliyo mengi sana. Karibu sana kwenye kahawa. Karibu sana, tuifurahie siku ya leo.